Baada ya wanaharakati na Wakenya kujitokeza kwa wingi kuandamana jijini Nairobi, maandamano ambayo yanaendelea katika maeneo mengine nchini wakipinga kupitishwa kwa mswada wa fedha wa mwaka wa 2024. Rais William Ruto amejitokeza na kuzungumzia maandamano hayo.
Those who want to demonstrate, they can demonstrate. It is their right, no problem. But the decisions have to be made by institutions. We will make decisions as the executive. We will take it to the legislature. People of Kenya will speak to it through public participation. Others will go and subject it to court processes. That is how a democracy works.
Rais Ruto anasema kuwa wakati wa utawala wake atahakikisha anazipa nguvu zaidi taasisi za serikali ili kuzifanya kutoa maamuzi bora.
I will make sure that as a democratic country, all institutions work for the people of Kenya. It is the way we are going to take Kenya into the future. And there is no conflict. Every arm of government is doing their assignment, is carrying out their mandate. And I will make sure that as president, I respect institutions so that we can make the right decisions and centralize the place of the people of Kenya.
Kwa sasa mswada wa fedha unaendelea kujadiliwa katika bunge la kitaifa kabla ya uamuzi kuchukuliwa hapo kesho. Rais Ruto akisema kila taasisi ya serikali inafaa kutekeleza wajibu wake pasi na kuingiliwa na yeyote.
We make proposals as the executive. The legislature interrogates those proposals. They also, because it's a requirement of the Constitution, they take it for public participation. The people of Kenya inform, because the decision we make as government or as the executive are not final, because the people of Kenya ultimately must speak to every program, every tax that we raise, every policy that we put in place. The people of Kenya must speak to it so that it gives it legitimacy.
Rais Ruto amezungumza alipokutana na viongozi wa chama cha UDA na ANC katika Ikulu ambapo vyama hivyo vinatarajiwa kuungana na kubuni chama kimoja chenye nguvu zaidi.
You are an
I am satisfied that with President William Ruto, you are in safe hands. The safe pair of hands that have been referred to by the party leader.
Alice Muthoki, Undugu TV.